Mzuri.
Hongera kwanza kwa matokeo ya siku hii ya leo.
Asante.
Mchezo ulikuwa ni mchezo wa namna gani hasa?
Ulikuwa mchezo mzuri. Dakika 90 tukishuhudia timu hii ikifungana 1-1.
Ndio.
Kwetu ni matokeo mazuri sababu tuko nje ya mashabiki wetu, tuko nje ya uwanja wetu ambao huwa tunajaza mashabiki. Kwa hiyo kwetu ni ushindi. Kwetu ni ushindi. Tumecheza na timu kubwa nzuri kwenye ligi ya Tanzania.
Ndio.
Timu ambayo inafanya vyema kwenye michuano ya kimataifa, ina nyota wengi wa kimataifa. Kwa hiyo kwetu sisi sare ambayo tumeipata ya kufungana goli 1-1 ni matokeo mazuri sana sana. Yanazidi kumpa nafasi nzuri mwalimu Yusuf Chippo ambaye ndio mchezo wake anasimamia toka apewe majukumu kama kocha mkuu, na ameweza kuonyesha anachezesha vijana wadogo sana kuanzia miaka 17 mpaka 20, wengi wao wadogo sana.
Ndio.
Kwa hiyo kile ambacho nakifanya mwalimu Yusuf Chippo kuamini vijana, naamini watapata uzoefu na baadaye watakuwa wachezaji wazuri wa nchi hii.
Ndio. Zilikuwa dakika 90 za namna gani hasa?
Dakika 90 kwa nzuri. Simba walipata nafasi kipindi cha kwanza, waliweza kupata goli na Mtibwa ilikuwa imewasoma Simba, lakini kipindi cha pili Mtibwa alibadilika na wakaweza kupata goli la kusawazisha. Kwa hiyo mimi kwangu ni matokeo mazuri ambayo tumewaliza watu wa Simba Dar es Salaam asilimia kubwa, sababu Simba timu nzuri, walikuwa na imani kubwa. Leo wakatamiwa, wananyongwa, wanafungwa wanapotaka. Sisi tunaishi kijijini sana. Kwa hiyo matokeo haya ambayo leo tumeyapata kwenye jiji hili la Dar es Salaam ni matokeo mazuri. Tumewapa simanzi kubwa wadau na mashabiki wa Simba. Huo ndio mpira, wakubali mageuzi ya mpira, kwamba mpira haujalishi ukileta maprofeli kutoka nje ndio basi utapata matokeo.
Haiwezekani.
Hapana, Watanzania wakaaminiwa wanaweza.
Ulizungumza mapema kabla ya mchezo kwamba Simba kwenu hawezi kuwatisha Mtibwa Sugar. Nini ulikizingatia ili hali pia Mtibwa haijacheza muda mrefu, lakini Simba mliwaona karibuni hapa kwenye Mapinduzi. Nini ulikiona kwa Simba ukaamini kwamba hawawasumbui kwenye mchezo leo?
Kwanza nilikuwa na furaha nilipoongea na mwalimu Yusuf Chippo. Huwa nakaa naye mara nyingi sana na amekuwa akinitamanisha, anasema nimekuja kufanya kazi nchini na Wakenya wanajua niko Tanzania na nafundisha Mtibwa. Kwa lengo langu ni kuhakikisha kile ambacho nakifanya kinaleta mapinduzi kwenye mpira wa Tanzania. Kwa hiyo nilikuwa nikiamini kwamba kauli ambayo naizungumza ni vitendo halisi vya mwalimu ambaye anatengeneza kikosi cha ushindi.
Morali inaenda kuwa kubwa baada ya ushindi wa Amini Starehe.
Nadhani italeta tumechezesha vijana wadogo sana. Wale vijana wakipata mechi kubwa kama hii, kipata mechi mbili, wakitengeneza utulivu, inawezekana tukapata wachezaji wazuri sana wa nchi hii.
Malengo yenu kwa msimu huu bila shaka yanaenda vizuri.
Sio mbaya, tunamshukuru Mungu sababu tulianza bila kocha mkuu na kocha mkuu katua nchini hivi karibuni. Kwa hiyo mipango kama unavyoona timu inacheza kitimu. Kwa hiyo naamini tutazidi kuimarika. Tumecheza hii leo, tunasafiri kesho kuelekea Dodoma, tunacheza na Mbeya City tarehe 21 Januari na tunatumia uwanja wa Jamhuri Dodoma kama uwanja wa nyumbani baada ya ule uwanja wa Jamhuri na Manungu kutokuwa na ubora wake. Kwa hiyo tumeomba majirani zetu wa Dodoma na wenzetu wametupokea, serikali ya mkoa, chama cha mpira mkoa, na hakika na wamiliki wa uwanja wametupokea. Kwa Dodoma sisi ndiko nyumbani.
Sasa kuwafurahisha watu wa Dodoma.
Sasa tunakwenda Dodoma kucheza na Mbeya City tarehe 21, na hakikisha hii mchezo ambao tumeucheza hapa leo kidogo wachezaji wamejiamini, kwa hiyo mechi zinazokuja watafanya vizuri.
Shukrani sana.
Asante.